Mungu wangu, nimejinyenyekesha tena mbele zako leo. Hayo maisha nilionayo, mambo nilionayo, peke yangu sitaweza. Ninahitaji uwepo wako uwe pamoja nami. Ninahitaji nguvu zako ziwe pamoja nami. Bwana, uniwezeshe, unitie nguvu sawa na neema yako. Mahitaji yangu ninayoandika, ninayoyasema, ninayoyawaza, wewe Bwana unitendee wema sawa na Waefeso 3 mstari wa 20. Wewe Bwana utukuzwe, unayetenda mambo makubwa ya ajabu zaidi ya wale niwazayo au yale niombayo, zaidi ya yale niwazayo au yale niombayo.
Yale niombayo zaidi ya yale yawazayo au yale niombayo.
Kwa sababu hiyo ninao uhakika tena mkubwa ya kwamba yapo mambo unaenda kunitendea, unaenda kunitendea kuliko niliyowaza, kuliko niliyowaza.
Kwa sababu hiyo ninao uhakika tena mkubwa ya kwamba yapo mambo unaenda kunitendea, unaenda kunitendea kuliko niliyowaza, kuliko niliyowaza.
Nimekuja hapa, ninayo mambo ninayahitaji.
Nimekuja hapa, ninayo mambo ninayahitaji.
Bwana, unayekagua mioyo, unayechunguza mioyo, angalia moyo wangu, angalia moyo wangu, mahitaji yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana unayekagua mioyo, unayechunguza mioyo, angalia moyo wangu, angalia moyo wangu, mahitaji yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Twende mbele za Bwana kwa dakika mbili, mwambie Bwana angalie moyo na mahitaji yako. Karosatarabaya. Bwana, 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 tunaomba kagua, kagua, kagua mahitaji, kagua mahitaji, kagua yale ambayo tunawa. Tena lina nguvu, tena likali kuliko upanga wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Angalia mawazo ya moyo tulio nayo, angalia makusudi tulio nayo. Tuko hapa tuna jambo. Yesu aliuliza, mlikwenda nyikani kutazama nini? Mlikwenda nyikani kutazama nini? Unyasi unaotikiswa na upepo au kuangalia aliyevaa mavazi mororo? Bwana, hatujakuja kuangalia chochote isipokuwa tumekuja kusikia sauti yako, sauti yako, sauti yako, sauti yako.
E Bwana, e Bwana, e Bwana, tumepata nafasi. Huu ni muda ambao Bwana umetuachia. Tumezunguka makazini, tumeenda kwenye shughuli zetu, lakini kabla tujaenda kulala, tumeona Bwana, tumekuja hemani mwako. E Bwana, tuna neno na wewe, tuna jambo. Tumepita asubuhi na huko, tumezunguka. E Bwana, kuna mengi tumeyapata, lakini si yote tumeyapata. Kuna mengine tunahitaji Bwana, ututendee, ututendee. Ninamweka mtumishi wako mikononi mwako Bwana, anapoanza kusema na maisha yetu. E Bwana, ombi langu lile ambalo unalijua, unalijua, maana Bwana neno lako lasema ya kwamba unayajua mawazo yetu, tena unatuwazia mema. Lile jema ambalo Bwana umekusudia ninalileta kwako, ninaliatamia kwa maombi, ninaliatamia kwa maombi. Roho wa Bwana shuka, atamia ibada ya leo, atamia ibada ya leo, neno lako likawe na nguvu. E Bwana, liko neno ambalo jioni ya leo katika giza hili Bwana, ninaomba neema yako itokayo juu. Najua wako wengi Bwana wanakuhitaji, wako wengi wanakuomba, wako wengi wanakutafuta, lakini miongoni mwa wale watu, miongoni mwa wale mia, miongoni mwa wale watu maelfu, Bwana, jina langu usiku wa leo e Bwana lipate kibali, lipate kibali. Unasema mawazo na maneno ya kinywa chenu yapate kibali mbele zako. E Bwana, e Bwana, ninaomba haja ya mama yule, ninamwombea baba yule, ninamwombea kijana yule, ninamwombea mtoto huyo aliyetenga muda huu, aliyetenga dakika hizi, aliyetenga wakati huu. E Bwana, ukamkumbuke unapowatendea wengine Bwana kanisani mahali hapa, wema wako na uwepo wako na uweza wako na nguvu zako zinatembea, zitatembea, zitatembea, zitatembea kwa mamlaka ya jina la Yesu Bwana aliye hai. Robo sakata.
Sante Jehova kwa wema na uaminifu wako. Sante kwa zawadi tena nzuri ya siku ya leo. Nasi tunajua Bwana tupo uweponi mwako, hatutakwama hata kidogo. Jehova, lihimidiwe jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukampigia Yesu makofi wakati unaketi.
Namtukuza Kristo tena kwa ajili ya siku ya leo iliyo njema. Karibuni nyumbani kwa Bwana. Mgeukie jirani yako kwa niaba yangu, mwambie mwalimu anakusalimu katika jina la Yesu. Unaweza ukampa mkono na kama sio shida unaweza ukamuao wao ne wao. Wale Wanyakyusa unaweza ukasema ofwa. Ase. Mungu awabariki sana. Basi natamani tuingie darasani sasa katika siku ya leo, na tuna jambo zuri ambalo Bwana ametuandalia. Haleluya. Raha ya hapa, menyu yetu ina kila kitu. Katikati ya kufundisha utasikia nazungumzia wagonjwa, nazungumzia uchumi, nazungumzia kiroho, yani mboga saba. Kwa hiyo relax kabisa, sawa sawa, eh? Funga mkanda tuanze safari. Somo letu ambalo tuko nalo lina kichwa kinachosema Mungu katika mambo yetu. Mungu katika mambo yetu. Na ndicho ambacho tulianza kukiangalia katika siku ya jana. Katika siku ya jana, Mungu katika mambo yetu. Na tunaangalia kipengele kinachosema yatupasayo kufanya ili Mungu aingilie kati mambo yanayotuhusu. Tunaangalia kuanzia ngazi ya mtu binafsi, tunaangalia ngazi ya familia na tunaangalia ngazi ya taifa kwa ujumla. Nilikuomba jana uwe unaniruhusu niwe naendelea mbele tu kulingana na siku tulizo nazo, lakini kikubwa ujue kabisa kuna mambo ambayo hauwezi kibinadamu. Umepewa uwezo, umepewa mamlaka, lakini kuna vitu ambavyo, na ndio maana Biblia inasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Tafsiri ya Kiingereza inasema it's not by might. Lakini kwa nini wametumia neno by might? Kwa sababu God tunamuita all might. Kwa hiyo mwanadamu au mtu ana uwezo, lakini Mungu ana uwezo wote. Tunaelewana vizuri watakatifu? Leo nilikwambia darasa letu litasogea moja kwa moja mpaka kufikia pointi ya muhimu kidogo ambayo ndio sasa tunaanza kufungua zile mihuri zetu. Leo tutakuwa tunaangalia mambo ya msingi ili Mungu aingilie kati katika mambo yako na kukutoa kwenye shida. Oh, kuanzia leo hapa hali ni nzuri. Nipunguzie sauti ya kinanda kidogo. Mambo hapa kidogo yanaanza kukaa vizuri. Sasa tupia macho yako ubaoni. Tunapoanza kuangalia jambo moja baada ya lingine. Unapotaka Mungu aingilie kati kwenye mambo yako, akutoe kwenye shida, akutoe kwenye changamoto fulani, ni vitu gani ambavyo wewe unatakiwa kuvijua au wewe unatakiwa kuvifanya au wewe unatakiwa kuwa navyo kwenye ufahamu wako? Jambo la kwanza ni hili hapa: maisha yenye ushuhuda yatakayomfanya Mungu aone sababu ya kukusaidia jambo lako. Ushuhuda. Maisha yenye ushuhuda yatakayomfanya Mungu aone sababu ya kukusaidia katika jambo lako. Na nitaielezea hii pointi vizuri tu. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi. Biblia inaposema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Haimaanishi kwamba labda mfano ukiomba hela kwa Bwana, Bwana anashusha kapu la hela. No. Mungu anainua mtu huku huku wapi? Duniani. Tunaelewana sawa sawa watakatifu, eh? Sasa tunapozungumzia ushuhuda tunazungumzia namna unavyokaa na watu, sifa yako mbele za watu, unavyosema na watu, unavyozungumza nao, kwa sababu kuna wakati ambao utahitaji msaada na Mungu atainua mtu, alafu mtu atagoma kwa sababu ya namna tu wewe ulivyo. Wangapi washawahi kusikiaga ule mfano wa mvuvi aliyekuwa anapiga makasia ya mtumbwi, wakati huo amembeba profesa. Na ule profesa akamuuliza, unajua kwa nini huu mtumbwi unaelea? Akasema, si unaona napiga makasia? Akasema, no. Umesoma fizikia? Akasema, hapana. Umewahi kusoma kemia? Akasema, no. Biolojia? Akasema, hapana. Mathematics? Akasema, hapana. Akasema, sasa unaishije? Akaanza kumuelezea, ghafla ziwa likaanza kupata msukosuko na profesa anaenda kwenye research.
Msukosuko, maji yakaanza kuingia kwenye mtumbwi. Mvuvi anajitahidi. Profesa anamwambia sasa mambo yanakuwaje? Anakuambia ile fizikia vipi? Mambo yakawa magumu zaidi. Mvuvi akamuuliza profesa, unaweza kuogelea? Akasema hapana. Kuzamia? Hapana. Kuibukia? Hapana. Kuelea? Hapana. Akamwambia sasa sijui leo utatokaje hapa. Kuna maisha ambayo lazima ujue mtu wa chini anaweza kumsaidia siku moja mtu wa juu. Mtu wa juu anaweza kumsaidia mtu wa chini. Aliyesoma anaweza kumsaidia asiyesoma, na asiyesoma pia anaweza kumsaidia aliyesoma. Nani alijua kama COVID itatusababisha dunia nzima tuwe na heshima? Leo ilifikia pointi kwenye mahospitali mlinzi anampima joto daktari kabla hajaingia kazini. Sijui umenielewa? Waliokuwa wanakaa pale getini ni walinzi, ndio anampima joto nani? Daktari, ili daktari aingie wapi? Ofisini. Mlinzi anampima joto daktari. Nani aliyejua kuna miaka itafika limao litakuwa na thamani kuliko epo? Wakati wa COVID limao lilikuwa linalinga, limao lilikuwa liko juu. Hebu sema maisha yenye ushuhuda. Angalia, mtu mmoja aliwahi kusema maneno haya. Alisema hivi, kuna mtu aliwahi kusema hivi, nakuponya siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana, tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Ona maneno hayo. Mimi Mungu nitakuokoa wewe Hezekia na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Alafu sentensi inafuata, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Kabla sijaendelea kuambia, nataka ujue kabisa Daudi alikuwa tayari marehemu, ameshakufa kabisa. Lakini Mungu anamwambia hivi, wewe Hezekia, nimesikia maombi yako. Maombi yako yanasemaje? Yanasema hivi, Bwana ukumbuke. Maana yake fanya reference, nenda kwenye profile yangu, angalia namna nilivyokuwa naenenda mbele zako, angalia namna nilivyokuwa naishi, angalia namna nilivyokuwa nakaa. Sasa kumbuka nilivyokuwa nafanya. Na Biblia inasema Mungu alipoangalia faili la Hezekia, ushuhuda wake ulikuwa unamtosha Bwana kumsaidia katika hali aliyokuwa nayo. Sifa yake aliyokuwa nayo ilikuwa inamtosha Bwana kumsaidia. Alafu haikuishia hapo. Mungu anamwambia hivi, mimi nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, lakini nitaulinda mji huu kwa ajili yangu mimi Mungu, lakini pia ni kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Maana yake kuna namna Daudi aliishi maisha fulani hivi kiasi kwamba hata kama yeye hayuko, ule mji bado uko salama kwa ajili yake. Wangapi wamenielewa sawa sawa? Labda ngoja nikurudishe kwenye siasa. Si kuna Chadema hapa, si kuna CCM hapa, si kuna Kafu, si ndio? Si kuna kile cha Hashim Rungwe Spunda, nataka ubwabwa mtake. Sijui kipo. Si kuna wale sijui nani tena nimesahau vyama. Oh my God. Hichi cha Zitto Kabwe. ACTM, ACT, ACT Wazalendo na nini. Wewe ukitaka kujua ushuhuda unafanyaje kazi, subiri wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ukifika, utakuta Chadema wanatumia kauli za Mwalimu Nyerere, CCM wanatumia kauli za Mwalimu Nyerere. Walio hai wanatafuta kura kwa maneno ya aliyekufa. Sijui umenielewa sawa sawa? Haya, labda hujanielewa. Unakumbuka hizo TBC, ukweli na uhakika, inasomwa taarifa ya habari. Ikimaliza tu taarifa ya habari, imeisha, unasikia kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, oh, kama sio juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata. Alafu sauti ya Shabani Kisu inapanda, wosia wa baba, kama sio juhudi zako Nyerere. Wakimaliza hapo wanaweka kahotuba kidogo. Kahotuba kakimaliza tu kawimbo kanarudi tena. Kwa nini wanafanya hivyo? Kuna possibility ya mtu ambaye akaishi maisha yake yakabaki alama Yakabaki ushuhuda na yakawa reference kwa ajili ya kila mtu. Hivyo hivyo kuna vitu ambavyo unafanya duniani, aidha vinaweza vikakusaidia leo au vikakukwamisha siku ya kesho. Labda ngoja niongee na vijana wenzangu. Kuna mkuu wa wilaya mmoja, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Yoketi, na baadaye ameteuliwa, sijui sasa hivi amerudi CCM, sijui ni nani nani huko. Kwenye moja ya interview yake baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya kwa mara ya kwanza, kwenye moja ya interview yake alipoulizwa ni kitu gani kinakuumiza maisha yako yote, alisema ni aina ya maisha niliyoishi zamani, aina ya picha nilizokuwa na posti, aina ya mambo niliyokuwa nafanya yananisumbua mpaka leo, maana sikujua nitakuja kukaa hapa nilipokaa sasa. Alienda kwenye akaunti, alidelete vitu, na wakati una delete miamba imesha save. Watu wanazo, wametulia tu, wakiongea wanaposti. Aliteseka mwanzoni mpaka watu kuja kuzoea, ilimtesa muda mrefu sana. Unafikiri nini kilichokuwa kinamuumiza? Alikuwa anaenda na kwenye maombi, alikuwa anaenda na kanisani, anaposti na picha ameenda kanisani, akiposti picha ameenda kanisani, kwenye comment watu wanaweka ile ya zamani. Na watu, Mungu anasamehe na kusahau. People zinakumbuka. People zinakalili. Na people hazikalili vitu vizuri. Sijui kwa nini. Wenyewe mmejua kumalizia. People zinaweza kufanyia kitu cha ajabu. Kwa hiyo huku tunakoishi duniani huku unajitahidi as much as you can. Kama mtu akiamua kukushikilia ni yeye ameamua, lakini wewe unajitahidi kadri uwezavyo. Biblia inatuambiaje? Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Maana yake kuna namna unatakiwa uishi, usidharau mtu, usisemezane vibaya na mtu. Haleluya watakatifu. Labda ngoja nikupeleke kukusaidia zaidi. Nikupe tu mfano wa kawaida. Ukienda kuomba kazi, hivi vitu viwili vinahitajika. Cha kwanza kinaitwa cheti. Cha pili kinaitwa, au kwa lugha ya kirefu inaitwa curriculum vitae. Haka ka kitu haka kaone hivi hivi. Hako ka kitu kimsingi kiroho kinaitwa ushuhuda. Tunaelewana vizuri eh? Twende taratibu. Ukishaagizwa cheti na CV, watu wengi hawajui vinafanyaje kazi. Wanajua vina kazi moja. Angalia. Cheti kinaonyesha hivi ni mtu wa uwezo gani tutafanya naye kazi. CV inaonyesha ni mtu wa aina gani tutafanya naye kazi. Sijui umeelewa tofauti yake? Cheti kitasema hivi, alipata A zote chuo kikuu. Cheti kitasema hivi, ana first class. Cheti kitasema hivi, alipataga 1, alikuwaga TO. Cheti kitasema. Alafu CV itasema ana A zote ila mlevi. Ana A zote ila huyu jamaa, kwa sababu kule kwenye CV kule ndo kuna watu wanaitwa marefari. Watu ambao unaweka namba zao wakipigiwa waseme. Sasa unaomba kazi ya uhasibu, alafu unaweka namba pale, Pastor Kiaka, namba yake hii hapa. Ghafla umefika kwenye interview, umejitahidi, umejieleza, kijana wa watu, Kiingereza hakijakusaliti. Maana chenyewe kina tabia mbaya. Kiingereza tena hususan mbele za watu. Ukikaa peke yako chumbani sio kwa nini? Au kile cha kuongea kimoyomoyo. Waga unaona kabisa, unaona yani unajisikia something is good eh? Ukitokea mbele za watu, kwanza cha kwanza past participle inatoka kwanza. Unabaki mara nyingi na present continuous tense. Hii ndio mara nyingi inakuwaga inanyookaga hii. Na simple present. Sasa Kiingereza hakija kusaliti kwa bahati nzuri dada wa watu au kaka wa watu, umejielezea vizuri. Issue inakuja kwenye marefari kule kwenye CV. Simu inaita. Hello? Samahani, tunaongea na mchungaji Kiaka? Yes, yes, yes. Karibu. Na baba watu wamejiandaa, najua tu kuna maombi hapa. Samahani, tuna kijana wako anaitwa Mkumbo, ameomba kazi hapa kwetu. Okay, hapo ni wapi? Ni taasisi inayojishughulisha na mikopo. Oh, okay.
Ameomba kazi hapa ya muhasibu na tumeona uwezo wake, cheti chake ni kizuri, lakini utaratibu wa kiofisi tunapigia kutafuta marefali aliyoandika. Ameniandika marefali. Kwanza picha linaanza hujamwambia. Picha linaanzia hapo. Hajui. Okay, sawa. Kwa hiyo refari anakuwa na kazi gani yani? Ni kumuelezea tu. Kumuelezea tu. Lakini pia kama kikitokea chochote kumtafuta, kwa anatafutwa pia. Okay, ameomba nafasi gani? Ameomba nafasi ya uhasibu. Na hapo mhasibu anashughulika na nini? Ndio anatunza taarifa zote, fedha zote na fedha zote. Okay. Sasa mimi namfahamu. Ila tu namfahamu kama Mkristo wangu. Okay. Unamzungumziaje? Hajaandika refari mwingine hapo. Shughuli inaanzia hapo. Ameandika. Hebu mcheki kwanza huyo pia. Unajua haya mambo pia bwana. Mchungaji wake ni ngumu sana kumuelezea, ila ni Mkristo. Ni Mkristo tu. Ni Mkristo. Mwinjilisti, unamfahamu Samuel Mkumbo? Nimepigiwa. Samani usikate. Mwinjilisti, unamfahamu Samuel Mkumbo? Kimya kinatanda kidogo. Nilikuwa nawasiliana pia na mwinjilisti wangu hapa. Anasema ni kama tunamfahamu, yani kwa sura tukimuona ni kama tunaweza tuka Cheti chako kiko CV. Si unajua hapa Tanzania kuna baadhi ya makabila hata ukitaka kuoa wanakuuliza. Hawakwambii moja kwa moja. Wamama unasikia unaoa wapi? Si hapo kwenye nyumba ya Mzee Lema. Nyumba ya Mzee Lema? Lema yupi? Maana kulema tunao wengi. Lema yule. Kwani nani pale? Asi kuna yule binti yake. Ngoja kwanza. Yupi? Ana mabinti kama wanne pale. Wale watatu wote si washaolewa, baki yule mmoja. Huyu alimaliza chuo juzi. Mmefahamiana muda mrefu? Wewe huko kwa fundi na gauni unapita huko kwa fundi. Wewe huko unajichatisha. So yani nimeshawapanga nyumbani. Unamwona kijana hatua moja mbele, mbili nyuma. Kilichokuangusha sio uzuri wa uso. Kilichokuangusha sio upendo, CV. Na ndio maana huko mtaani kaa vizuri na watu. Wewe huwezi kujua. Na uzuri ni kwamba ukikaa vizuri na watu, hata mtu akikusemea vibaya, huwaga wanatokea watu wa kukutetea. Lakini wewe tuambie tu, akinipenda mama inatosha. Sawa mwana kwetu. Sawa mwana kwetu. Tunakungoja na sisi kwenye kona, tuna kipande chetu. Jamii na sisi tuna kipande chetu. Wewe usije ukasema unajua ndugu zako tu kikaa nao vizuri. Jamii na sisi tuna kipande chetu. Kwa hiyo angalia vizuri, Mungu akitaka kufanya jambo hatumii masokwe, hatumii nini, anatumia wanadamu walioko hapa duniani. Wanadamu walioko hapa duniani wana sehemu. Wanadamu walioko hapa duniani wana neema yao. Wanadamu walioko hapa duniani ndio mikono ya Mungu, ndio macho ya Mungu, ndio miguu yake na ndio masikio yake. Haleluya watakatifu. Unaenda kuomba, Mungu ninaomba unisaidie nipate neema, nipate kazi. Lakini mama yako nyumbani ana manunguniko juu ya uvivu ulionao, na yale manunguniko yanafika kwa Bwana. Bado tupo? Au tu ngoja tuondoke. Naona kama unaenda wapi huko? Wale watamthilia za Kifilipino. Angalia, ushuhuda wako kwenye maisha yako unaweza kufanyika njia ya Mungu kuingilia kati mambo yako. Na nitakupa mifano ya kibibilia na mifano ya kibinadamu. Hiki ni kitu ambacho Wakristo tunakipoteza sana siku hizi. Na ndio maana siku hizi tunaishi maisha yetu kawaida, tukiolela tu. Unakuta hata vijana wa Kikristo, yani unajua, yani mpaka kujua mtu ameokoka ni kazi. Huku kanisani siku hizi, zamani sisi by the time tumekuwa kwenye fellowship, mtu mzima yoyote alikuwa na authority ya kukusema. Hujaonekana fellowship utaulizwa, hujaonekana kanisani utaulizwa, mtaani utaulizwa.
Na tulikuwa wakati mwingine hatujisikii vizuri, maana kuna wamama ni wanoko kweli kweli. Oi! Kuna wababa yani mpaka unajiuliza ana watoto wake, lakini walitusaidia, walitushape. Hakuna kitu ambacho tulikuwa tunaangalia kama ushuhuda mzuri yani. Uko kanisani unajitahidi vyovyote vile, kwa sababu Biblia inasema kwa kuwa tunazungukwa na wingu kuu la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ituzungayo kwa upesi. Huku duniani huku nakuhakikishia ukombozi wowote unaohitaji, yupo mtu kulia kwako na kushoto kwako ana hiyo neema ya kukuvusha siku moja ukikwama. Kaa naye vizuri. Geukie jirani yako mwambie unanihitaji. Nakuhakikishia. Mimi niliwahi kukuta kituko Mbeya, nimekuta kituko na nimesikia kumbe imeshawahi kutokea zaidi ya sehemu moja. Nimekuta kituko Mbeya, eneo moja linaitwa Igurusi. Yuko ndugu mmoja ambaye nyumbani kwake ana maisha mazuri tu, Mungu amembariki, amejenga nyumba nzuri na nini hivyo. Alikuwa akienda kwenye misiba hali chakula chochote hali, akienda kwenye misiba, yani yeye anakaa anajaribu kutoa tu pale pole, anatulia, akifika chakula anasema hapana, niko vizuri. Hata maji ya kunywa hanywi. Alifiwa. Mtu mmoja alisema ombea usemwe na mtu yoyote, usisemwe na Mnyakyusa. Mnyakyusa? Si unajua mama wa Kinyakyusa akianza kuomba akichanganya na Kilugha mpaka shetani huwaga anajiuliza ni kosa lile lile au kuna jipya nimefanya ambalo mimi mwenyewe by the way I don't know. Semwa na mtu yoyote, usisemwe na Mnyaki. Walifika pale Wanyakyusa wale walipika. Walipika wakamaliza wakakaa pembeni. Umewahi kuwaza majungu ya wali yamekaa hapo, hakuna wakula. Jamani sasa tupakiwe chakula, wanasema tuko vizuri. No. Tumekuja kutoa pole. Umewahi kuwaza mawali yanakuangalia? Kuna wakati tunafanya vitu sio kwa sababu yetu, tunafanya vitu kwa sababu ya watu wanaotuzunguka na maisha ya watu wengine. Kwa sababu tunajua kesho au kesho kutwa Bwana atahitaji kutusaidia, atarudi kwa hawa hawa. Soma Biblia vizuri, ngoja nitakupa mifano. Ngoja twende tu mdogo mdogo. Hebu tuangalie kwenye level ya mtu binafsi. Je, ushuhuda unawezaje kumsaidia mtu binafsi? Angalia Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 6. Unajifungia tu ndani unaomba. Wewe ndio umeokoka. Haya brother prayer warrior. Ukishamaliza kuomba njoo kae na watu vizuri. Unajifungia ndani huko dada. Unaona wote ambao hawajaokoka huku duniani kama hawafai. No, no matter mtu hali yake ya kiroho ikoje, kaa naye vizuri. Kaa naye vizuri. Huwezi kujua kama Balaamu hakuweza kusikia sauti ya Mungu, punda alisikia. Kaa na watu vizuri. Sasa angalia huyu bwana anayewasomea historia yake hapa. Kwanza hakuwa Mwisraeli. Hakuwa Mwisraeli. Hebu sema hakuwa Mwisraeli. Huyu bwana alikuwa ni akida wa kikosi. Tena wakati ule Israeli inatawaliwa na Warumi. Kwa hiyo alikuwa Mrumi. Na unajua Warumi wana mkono wa chuma. Nenda kasome unabii wa Danieli ndio utaelewa. Nebukadnezar aliota sanamu kubwa, kichwa cha dhahabu, kifua hapa na mikono ni ya fedha, tumbo ni la shaba, miguu yake ni ya chuma. Warumi waliitawala dunia hii kwa mkono wa chuma. Those people usiombee uingie kwenye utawala wao. Utalia na kusaga meno yataisha, utasaga na mafizi. Cheze na Warumi. Kwa hiyo walikuwa wanaitawala Israeli kwa mkono mkali sana. Lakini kulikuwa na akida mmoja alielewa umuhimu wa ushuhuda. Angalia. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, yani anaumwa, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Usisahau, nikazie macho kidogo. Wayahudi hawachangamani na watu wa mataifa. Tena ni kosa kuingia kwenye nyumba ya mtu wa mataifa. Kilimkuta Petro alipoenda kwenye nyumba ya Kornelio kwenye Matendo sura ya 10, sura ya 11, kikao cha kanisa na kamati kuu. Kwa nini umeingia kwenye nyumba ya mtu asiyetahiriwa? Kwa hiyo huyu jamaa anawatuma wazee wa Wayahudi ambao wanajua mila na desturi waende kwa Yesu. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana. Sijui njiani walijadili hivi, kwa tunamwambiaje? Akituuliza, wazee mnajua mila na desturi zetu, tutamwambiaje?
Baada ya kikao cha kamati tendaji kufanyika, wakapata maneno ya kusema. Walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, sema ehe, amestahili huyu mtendee neno hili. Kiuhalisia haitakiwi, ila huyu amestahili. Kwa nini huyu amestahili? Maana analipenda taifa letu. Hatuonei kama Warumi wengine, hatunyanyasi kama wengine. Huyu analipenda taifa letu. Haikuishia hapo. Japokuwa sio mtu wa dini yetu, alitujengea sinagogi. Pale ulipoingia jana kupiga semina, jamaa ndio kajenga tena lote, hakutuchaji kodi. Tulipokuwa tunaenda kuchukua mifuko ya simenti popote, magari yetu yalikuwa hayazuiliwi kupitisha material. Jamaa anatupenda. Yaani huyu jamaa kiuhalisia, huku nje tu ndio Mrumi, ndani Mwisraeli piwa kabisa. Analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Huoni Yesu anahoji? Sentensi inayofuata sio ya rangi nyekundu, lakini tuisome yote. 1 2 3. Basi Yesu akaenda pamoja nao. No questions. Mtu wa namna hii tunaendaga tu. Mtu wa namna hii tunafikaga tu nyumbani kwake. Nisikilize vizuri, huku duniani na kuambia mpendwa wangu, rudi tena, jifanyie tathmini. Kesho na kesho kutwa kuna mahali ambapo utahitaji msaada, utawaendea watu ambao hukuwategemea. Oh, na kuhakikishia usigombane na jirani yako. Unaweza ukafukuzwa na mbwa na mlango wa nyumbani kwake tu ndo uko wazi. Hivi vitu sisi kama wapendwa, nisikize, dunia iko imechafuka. Dunia ina changamoto. Wapo tu ambao wanatamani kuchukia bila sababu, lakini wewe usiwe sababu ya kuchukiwa. Wapo watu ambao wanatamani kukuchafua tu, wapo. Yaani kuna wale wachafua ushuhuda. Yaani hawakujui. Si unajua kuna mtu ana faili lako mpaka unajiuliza hilo ni la kwangu. Sasa hilo la kwako. Nasema mimi. Achana na hao. Maana kuna wale ambao wanaongezaga maneno. Yaani akiambiwa tu huyu jamaa, umeona hivyo hivyo, Mungu amembariki, yeye anaenda kuongezea huyu jamaa Mungu amembariki afu analinga, hilo analiongezea yeye. Wapo wa namna hiyo. Wapo. Yaani kuna wale ambao huyu binti bwana amejaliwa sana. Yaani ana moyo mzuri, alafu anaendelea huyu binti amejaliwa ana roho nzuri, mama huruma, hilo anaongezea yeye. Wapo watu wa namna hiyo duniani hapa wapo. Lakini wewe usiwe sababu ya ushuhuda wako kuharibika. Haleluya watakatifu. Yaani wewe hakikisha kwa upande wako umejiweka sawa. Haya. Ngoja twende kwenye level ya familia. Maana familia nazo zina ushuhuda wao. Shangazi yake, mjomba yake, kaka yake, yani hawa ukoo wao, oa uone vichomi kupita maelezo. So unakumbuka mjomba wake yule nani? Unakumbuka shangazi yake? Shangazi yake hapa aliwahi kufunga mtaa. Mama anaongea yule kigodoro kikasome. Alafu wewe ndio binti wa watu mwenyewe umeokoka vizuri, unaweza ukawa uko sawa, ushuhuda wa familia yako ukakukwamisha na wewe. Umeiona hiyo eh? Watu wengi hatujui, si kwamba Mungu atusaidii, ila sasa watu wanaowatuma kutusaidia wana mambo yetu mengi mno. Binti umeng'ang'ana, oh Bwana nisaidie, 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 ndoa, ndoa. Alafu kuna kijana anakuangalia kanisani anasema, anamfuata mama mmoja anasema, nimemuona yule binti anaupendeza moyo wangu. Yupi? Si yule. Nani? Si yule Neema Mkumbo. Dada yake aliolewa miezi, alirudi hapa, wanapiga waume zao, wanaruka vichwa hao. Wewe waone vile vile mtoto yule, wewe unakumbuka wakati anakuwa hapa, anapanda kwenye miembe na watoto wa kiume, anatikisa maembe, anaenda kupopoa maembe, amekata kota refu namna hii. Utaweza? Wewe kijana watu ulivyo mpole hivi. Mwenyewe Neema yuko kwenye maombi ya razo tabasaya, namuita mume mashariki magharibi, yuko hapa, hayuko hata mashariki, ila wewe unaruka vichwa. Kwenu kuna sivia kuruka vichwa. Haya mambo ni kama tunacheka, lakini watu wanakwama. Na kuhakikishia, unaweza usinielewe. Si unajua kuna ushuhuda mpaka wa kabila. Yaani kabila fulani. Unaoa kabila gani? Fulani. We! Utoboi. Hao waone hivyo hivyo. Wanawake wakatili hao. Unaoa kabila gani? Mpare.
Wapare wabairi. Alafu mimi naye mpale pale nyumbani hajui hata kubailia, mimi ndo mbaili kuliko huyo mpale. Kuna ngoja, mimi mfano, mimi Mnyiramba. Ukisema tu mimi Mnyiramba, Wanyiramba mnapenda nyama, mnakulaga punda. By the way, mimi sijawahi kumla nani? Punda. Ila ukishasema tu Mnyiramba, sijasema sitawahi, nimesema sijawahi. Of course huwezi jua kitakachotokea hapo mbele ya safari. Kwa hiyo hizi shuhuda ni za muhimu sana kuzifuatilia, na wakati mwingine ikiwezekana kuombea baadhi ya sifa za kifamilia zisiwepo. Mimi nina kesi ya kijana mmoja polisi hapa Mombasa baba. Kuna Mombasa hapa ukiwa unaenda Gongo la Mboto kuna kambi pale ya FFU wale. Yes. Yuko kijana pale ana msichana amempenda, wanataka kufunga ndoa, nyumbani wamegoma. Uliza kisa cha kugoma. Yuko jirani, bibi ya yule dada aliwahi kutuhumiwa ushirikina, familia imegoma. Usitunganishe na hao wachawi. Jamani, huyo dada mimi namjua, ni mtumishi tena mwimbaji. Haja anakwambia mwalimu, sijawahi kugusa kwa mganga hata siku moja. Bibi kanikamisha na ushuhuda wake. Sasa hebu tuangalie familia hii. Hii ni familia ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anafanya kazi pamoja na Elisha. Na wote tunaifahamu hii hadithi, lakini nitaielezea vizuri ili uelewe. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii. Zamani ukisikia wana wa manabii, maana yake ni wale watumishi wanaofanya kazi chini ya nabii. Leo hawa watumishi wenzangu hapa wangeitwa wana wa mwalimu. Maana yake wako chini hapa, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo wanawake wale, mwanamke mmoja wapo miongoni mwa wale wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, ona sentensi anasema, mtumishi wako, mtumishi wako. Kwa sababu Mungu anawapa watumishi wa Mungu mandate ya wale watu wanaokuwa chini yao kuwatumikia. Na ndio maana kwa mfano kwenye kanisa la sasa makanisa mengi yamekwama. Unajua kwa nini? Makanisa mengi hayajakwama kwa sababu upako haupo. Makanisa mengi yamekwama kwa sababu wazee wa kanisa na watu wanaokuwa chini ya mchungaji hawaheshimu mafuta ya juu ya kichungaji. Wao ndio wanataka wawe juu ya mchungaji. Zamani ilikuwa hivi, wale wanaokuwa chini ya mtumishi wanaheshimu kila kitu cha mtumishi anachokisema, na kama kukiwa na makosa wanajaribu kumwelekeza vizuri. Soma Biblia kuhusu habari ya Elisha. Kuna mahali walikuwa wanakaa. Soma hii Wafalme hii, ukienda Wafalme hii wa pili, kuna mahali walikuwa wanakaa pakawa padogo. Wakatoa ushauri, Bwana, mahali hapa tunapokaa ni padogo, tunaomba uturuhusu twende mahali pengine tukatanue. Nenda kasome Biblia. Akamwambia nendeni, yeye hakutaka kwenda. Wakamsihi tena, tunaomba uende pamoja nasi. Nenda kaangalie makanisa mengi yalipokwama. Mimi sinayafahamu makanisa. Na kuhakikisha kuna makanisa ambayo mchungaji anaondoka sio kwa sababu hana neema, ila kwa sababu wazee wa kanisa wamemkataa. Hatuna ile swala la uwana, ule uwana, kunyenyekea chini ya mtumishi. Nenda kasome habari ya Yoshua. Shika Biblia yako, soma Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Anasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akanena na Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Kashika Biblia utashangaa. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akanena na Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Kwa sisi wahubiri ndio kabisa, tukipewaga hii neema ya kuhubiri unahisi ndio ushakuwa mchungaji wa usharika. Tuna shida na kuhakikishia, hususani wahubiri vijana tunapata changamoto bila kujua kitabu cha Samueli na Wafalme wa Kwanza inatuambia. Ukianza ile Samueli wa kwanza sura ya 17, wakati Daudi anaenda kupigana na Goliati, alienda akainama katika mto akaokota mawe matano laini. Ona sentensi inayofuata, akayaweka katika mkoba wake wa kichungaji. Hiyo ni tafsiri ya kiufunuo kwamba huduma zote tano, ualimu, uchungaji, utume, uinjilisti na unabii, zote zinalelewa chini ya mchungaji. Tuachane na huko, turudi hapa sasa. Hizi shule Wakristo wengi tumekoma. Haya maisha ya kiroho ni kanuni tu. Niliendaga siku moja usharika mmoja, wakawa wanafanya chagizo na mimi nimealikwa kwenye semina. Nikanyosha tu mkono nikasema, tena walikuwa wanatoa sadaka ya semina.
Yaani wanatoa sadaka ya semina. Na mimi nikasema natoa. Mchungaji akasema, sasa mwalimu wewe ni? Nikamwambia, mimi ni mwalimu lakini ni Mkristo. Yaani sijui unanielewa sawa sawa. Yes. Kwani mimi nabatiza? Nabatiza mtoto wangu mimi. Ni kwamba ndugu yangu akiwa anaolewa anafungisha ndoa. Tunarudi wapi? Kanisani. Lazima ujue. Angalia hii sentence. Hii sentence inatisha sana. Akamlilia Elisha akasema, mtumishi wako. Huyu mama sio kwamba alikuwa hana akili kujua mume wake alikuwa anamtumikia Mungu. Lakini ona alichokisema, hakusema mtumishi wa Mungu, akasema mtumishi wako mume wangu amekufa. Siku nyingine tutapata neema ya kuja kujua neema, somo linalosema mamlaka na maarifa ya muamini unaposhughulikia vyanzo vya matatizo. Unaweza ukawa na mamlaka, una maarifa. Unaweza ukawa na maarifa, hujui mamlaka. Nenda kasoma Biblia. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Ona sentensi inafuata, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa unasikilize, majeshi ya pepo wabaya kwa jina langu mtatoa pepo. Falme na mamlaka hauzishindi kwa jina lake peke yake, bali kulingana na Waefeso 2 akatuketisha pamoja naye. Falme na mamlaka tunazishinda kwa position, ila mapepo tunayatoa kwa jina. Umeona hiyo kitu eh? Semina raha. Sijawavuruga sana eh? Haya, geuza macho, weka huko. Mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Ona alivyochanganya huyu mama ya maelezo. Yaani mpaka unaweza usimuelewe. Yeye unajua kepo unaweza ukamkasirikia. Na sisi walokole wa siku hizi ndo kabisa unasikia hapana, hamtumikii mtu, alikuwa anamtumikia Bwana. Oh yeah. Ui, ui. Alikuwa mtumikii mtu. Usiseme hivyo. Sema unamkweza mtumishi. Hapo mtumishi utakuwa unamkweza. Baba, ngoja niseme kitu kigumu kidogo. Si unajua hakuna mtumishi asiye na upako. Upako unategemea heshima watu wanaompa mtumishi. Oh. Nasema hivi, mchungaji akiita wagonjwa njoeni mbele, wanaweza wakaja wachache. Akija mgeni akiita wagonjwa, unaona hadi baadhi ya wazee wa kanisa wanauliza umeanza kuumwa lini? Jumapili iliyopita hapa si niliwaita hawakuja. Kinachosaidia watu sio upako peke yake, na heshima unayoupa yale mafuta yaliyo juu ya mtu. Nenda kasome habari za Yesu. Sio mimi Mkumbo, Yesu ameingia kwenye kijiji chake. Biblia inasema hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu hawakumwamini. Kwani Yesu hawezi kufanya miujiza? Watu waliowaendea. Mimi nakuhakikisha unaweza ukamwombea mtu akapona, ukamwombea mkeo akaumwa. Haya mambo ya rohoni yanachekesha. Ni heshima tu inayokuwa pale. Huyu mama sio kwamba hana akili, anaendelea kusisitiza, nawe wajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Alikuwa ni mtumishi wako, lakini anamcha Bwana. Anajaribu kumuonyesha Elisha nafasi ambayo unayo kwa huyu mtu unayekuelezea. Alafu angalia alichoendelea. Akasema hivi, na aliyemwia, yani aliyekuwa anamdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Kwa hiyo ninakuomba unisaidie. Familia yangu iko kwenye matatizo. Watoto wangu wanaenda utumwani, lakini unajua baba yao. Unamfahamu yule baba. Ukitangaza maombi yeye yuko mstari wa mbele. Ukitaka kuwatuma watu yeye yuko. Familia yake ina shida. Kwa hiyo mimi sijui, na mimi ni mjane, nimekuja kwako Elisha. Wewe wajua mtumishi wako alivyokuwa mcha Bwana, alivyokuwa na heshima, alivyokuwa mnyenyekevu, wewe unajua. Lakini anadaiwa bwana yule baba, muone vile alikuwa anaipa mapambio yote, ana madeni. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona. Anadaiwa. Na anayedai amekuja, baba haelewi yule, hajui mjane, hajui yatima, anataka chake. Ndio unasoma Biblia inasema hivi, Elisha akamwambia, sema ehe. Alimuuliza unataka nikufanyie nini? Sentensi ya pili alimwambiaje? Una nini nyumbani? Yule mama alisemaje? Mimi mtumwa wako sina kitu isipokuwa chupa tu ya mafuta. Sentensi inafuata Elia alimwambiaje? Elisha alimwambiaje? Nenda kwa jirani zako. Ona alipomrudisha, nenda kwa jirani zako ukatake vyombo, si vichache, uchukue vingi. Ole wako kama ulikuwa na tabia ya kuazima ndoo za watu urudishi. Ole wako.
Kama majirani ulikuwa uongei nayo vizuri, unajiona wewe ni mama mtumishi, kwa hiyo unawaona kuna wale majirani ambao hawajaokoka, unawapita tu. Wakisema sasa hizi nuru na giza havichangamani, tunakusubiri. Maana kwetu wakati unatafuta ndoo, unatafuta mapipa, wakati unatafuta chupa, wakati unatafuta vyombo vya kuwekea mafuta, nenda kwa jirani zako ukatake vyombo, tena sio vichache, ukatake vingi. Alafu akaenda akachukua vyombo akapata vingi, akajaza mafuta. Sentensi inafuata, ukayauze. Ole wako kama wenye maduka haupatani nao. Sijui ndugu yangu, hiyo utauza rejareja mpaka lini? Si inatosha kwa leo watakatifu, eh? Nini tena kibado hicho? Mama nani? Mimi ndo na notes huko. Mimi ndo na notes huko. Na notes zangu zinaona kama zimeisha tayari. Kuna ushuhuda kila eneo. Kila eneo. Watu wengi sana hivi vitu hawajui. Wanafikiri tu kwamba unajua haya mambo mwalimu tu yapo, hayapo hewani. Kuna ushuhuda, ushuhuda wa familia, ushuhuda wa kila kitu upo. Ishi na watu vizuri. Mimi nimeona. Baba wewe umekuwepo Kisarawe. Tumezaliwa pale. Mama yetu amefia pale, amezikwa seminari kule. Wakati mama yetu anafariki, huyo binti aliyokuwa kwenye kamera hapo alikuwa na miaka 13 tu. 13 tu. Tumezaliwa hawa watatu. Mimi anayenifuata, alafu na yeye ndo wa mwisho. Baba alikuwa anafanya kazi za kusafiri. Mama hayupo tena. Mimi msiba unatokea niko chuo. Mdogo wangu mwingine yuko chuo cha uguzi. Kwa hiyo tumekuja tumemaliza msiba, tunatawanyika. Kila mtu anaondoka. Baba naye hawezi kulala, akilala na income inalala. Anabaki binti peke yake wa miaka 13. That's why I love that lady. She's the iron lady. Iron, yani ile iron yenyewe, sio iron. Wewe kama kuna kijana huko hapa unaweza kunena kwa lugha masaa 8 mfululizo, tuonane mara baada ya hapa. Tumuombee maombi. Namjua miaka 13 tulikuwa tunafuga nguruwe nyumbani kwetu. Tulikuwa tunafuga mbuzi nyumbani kwetu. Tena sio mbuzi wa kawaida, mbuzi wakubwa mabeberu. Anaamka asubuhi anakorogea pumba nguruwe, anawapa. Anatoa mbuzi, anaenda mahali kule kwetu unajua majani ni popote. Anaenda anafunga, anawaacha, anafungua banda la kuku, kuku zinatoka. Yeye shuleni. Anazunguka huko mpaka apite tuition, anarudi jioni saa 1. Anakuta mbuzi zilipofungwa zimefunguliwa, zimerudishwa bandani. Kuku zimeingia bandani, mlango umefungwa. Kama maji yalitoka, kuna kipindi tulikuwa na shida ya maji sana kule. Maji yakitoka, anakuta kuna ndoo zimejazwa zimewekwa mlangoni. Alafu mama anamwambia, mama fulani alikujazia maji, mimina kwenye ndoo zako, alafu mrudishie pale kwenye ndoo nyumbani kwake ndoo. Waza mama yetu angegombana na wamama wote pale mtaani. Wewe unaweza usijue ushuhuda unafanyaje kazi mpaka itakapofika pointi ambayo kila mtu unayetaka akusaidie anakukwepa. Kaa na watu vizuri. Mama yetu alikuwa maarufu kwa upishi wa wali kwenye shughuli. Wali haupikwi bila kuja Mama Sam. Ulikuwa anaupindua mara ya kwanza, mara ya pili, umepaliliwa kitu. Kila akirudi nyumbani alikuwa anarudi amejifunika kitenge hapa pametuna. Mnaelewa wale wa mama wa zamani. Ushuhuda. Unakaaje na watu? Mimi nimejifunza maisha yangu yote kujua kukaa vizuri na watu. Unaishije na watu? Unaweza ukapata neema nzuri. Unaweza ukapata vitu vizuri. Mimi napenda kutolea mifano ya kwetu sisi, kwa sisi wahubiri. Unaweza ukapata kibali. Lakini umepata kibali kiasi gani? Shuka vizuri. Mimi najua mwinjilisti mmoja dayosisi hii aliwahi kuizuia kwa ya vijana. Kwaya vijana wanaimba, wanasifiwa kanisani, ila viburi.